Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Kijiji hiki cha Matiganjola ni miongoni mwa vijiji ambavyo vimefanya vizuri katika kampeni hii, na leo nimefika hapa kuzungumza na wananchi wa kijiji hiki. Lengo ni kuona namna ambavyo wananchi hawa pamoja na viongozi wao wa serikali ya kijiji wamejenga ushirikiano mkubwa katika kutekeleza kampeni hii ya usafi wa mazingira. Na hapa mwenyekiti wa kijiji hiki Grace Nyagawa anatueleza.
Tukaweka mikakati kwamba elimu hii itolewe kwenye vitongoji, mashuleni, makanisani na popote pale penye mikusanyiko ya watu, elimu ilikuwa inatolewa. Baada ya hapo tukaweka mikakati kwamba mtu akitakiwa awe na choo kizuri, inatakiwa azingatie choo kile kiwe na kuta za siri, ambacho milango ya siri ambayo inafichamika mtu akiingia asionekane. Mikakati iliyofanyika kwamba mtu asipotekeleza, tuliweka adhabu kwamba mtu asiyopatikana na kwa mfano shimo la taka analipiza 500. Akiwa na kibuyu chilizi, mara ya kwanza tulikuwa kibuyu chilizi, sasa tuko kwenye ndoo, asipokuwa nayo anakuwa 500. Kwa hiyo kampeni hii ilikuwa inaendelea kwa mwezi. Kamati ya afya CLT ya kijiji ilikuwa inatembea kila mwezi mara moja, na kwenye vitongoji ipo kamati ambayo inatembelea vitongoji na kukusanya taarifa za kampeni na usafi wa mazingira kwa kijijini hapo.
Huyu hapa ni mtendaji wa kijiji cha Matiganjola, anaeleza namna ambavyo kampeni hii imefanikiwa katika kijiji chake.
Kwanza kabisa tulianza na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kuwa na choo bora na kunawa mikono wakati unapotoka chooni kujisaidia. Baada ya kutoa elimu, wananchi walianza kutoa mwitikio katika swala hilo, na pia tukawa tuna ufuatiliaji, tukawa na kamati, tuliunda kamati ya ufuatiliaji mara kwa mara majumbani kuhakikisha kwamba kampeni inachukuliwa mkazo. Na pia tuna sheria zetu za kijiji, sheria ndogo huwa tunazitumia pale inapobidi.
Wananchi wa kijiji hiki je, wamepokeaje kampeni hii?
Tulipoanza kupata elimu hii ya kuwa na vyoo bora, kwa tunajisikia vizuri, tunasikia amani kwa sababu tupo uhuru. Tuna uhuru hata kuingia kwenye bafu, naoga kwa starehe, naenda chooni, nafunga mlango wangu, naoga kwa starehe kabisa.
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu kwa mfano magonjwa mengi, kuharisha, matumbo na nini yamepungua, hayapo kabisa. Na ndipo watu walielewa kwamba kumbe ile haikuwa kama kuwatesa, ilikuwa ni kuwaokoa kutoka hali ya ile ya mara ya kwanza, na tukaja kwenye hali ambayo sasa magonjwa yamepungua kabisa.
Remigius Sungu ni afisa mradi wa maji na usafi wa mazingira kutoka shirika la UNICEF Tanzania. Hapa anaeleza namna ambavyo shirika hilo limekuwa likishiriki katika kampeni hiyo ndani ya wilaya ya Njombe na maeneo mengine Tanzania.
Ninaamini RHO baada ya kupokea hizo presentations, sasa tutapitia ile target za mkoa, tuanze kutengeneza mikakati ya kila halmashauri kwamba tunaenda kufanya vitu gani, alafu tutaiunganisha tupate mkakati mmoja wa mkoa ambao ndio utakao unatuongoza kwamba by 2024 mkoa wa Njombe unalenga kwa chifu 1 2 3 4 5. Na sisi kama UNICEF tuko tayari na tupo kwa ajili ya kusapoti utekelezaji wa mpango huo utakaoandaliwa na kuweza kufikisha mkoa wa Njombe kwenye rada ya juu kabisa kwenye kipengele cha maji na usafi wa mazingira.
Halmashauri ya wilaya ya Njombe imekuwa ikifanya vema katika kampeni hii ya usafi wa mazingira, ambapo kwa mwaka 2021 kijiji cha Mfiriga kimeshika nafasi ya kwanza na kijiji cha Havanga kikishika nafasi ya pili katika kampeni hii ya usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo bora. Kutoka hapa katika kijiji cha Matiganjola kilichopo wilaya ya Njombe mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.